Basi wapendwa wasikilizaji, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi jina langu ni Mchungaji Cosmas Mnyika na nahudumu katika parukia ya Kungu. Ujumbe wa leo ni ujumbe ya kwamba ni kwamba kurudisha utukufu ulioondoka ukiwa baba katika familia na pia ukiwa Mkristo. Mungu alipoumba mwanamume alimpa majukumu, na jukumu hilo linahitaji kutunzwa. Haya tunayapata katika Mwanzo mlango wa 2 fungu la 15 hadi la 17. Leo kumekuwa na mwelekeo mwingine hasa kwa kina baba. Jambo la muhimu na la baraka, ni vizuri sana tuzingatie haya tutakayojifundisha ili kurudisha utukufu huo. Jambo la kwanza ni kuthamini nafasi ya Mungu ametupa. Ni kweli kama baba umepewa nafasi na jukumu katika kuongoza familia yako, na hivyo ni vizuri sana hiyo nafasi uitunze ama uithamini sana, na unapoithamini basi Mungu anakusaidia katika familia. Na ni vyema sana tuendelee kuzingatia hivyo, maana kitu cha thamani hutunzwa na hutunzwa vizuri sana, kama vile Mungu alivyompatia Adamu jukumu la kutunza. La pili ni kwamba ni kuendelea kujenga ama kujitolea kujenga msingi wa utauwa katika jamii. Ni kweli kabisa katika Joshua 24 kifungu cha 15 kinatueleza vile Joshua alivyosimama akasema wazi ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hivyo ni vizuri kusimama nafasi yako katika kujenga jamii yako katika hali ya utauwa. Ni vizuri sana tuendelee kuwalea watoto katika kumcha Mungu, kuendelea kutenda yale yanayompendeza Mungu, maana tunapofanya hivyo basi ni baraka, na hata jukumu hilo wewe kama baba unapolibeba basi ni vizuri sana. Lakini leo hii tumeona wazi ya kwamba hilo tumeendelea kuliacha na kina mama wameendelea kulichukua, na sana sana katika familia kina mama ndio wanaoongoza kwa maombi na mambo mengi. Kwa hivyo ni vizuri sana sisi wana baba turudie katika nafasi yetu na hata tuendelee kuwalea watoto vizuri katika hali ya kumjua na kuendelea kuishi katika utauwa. La tatu ni kwamba ni kujitolea kuwa mfano mwema. Ni vizuri tujitolee kuwa mfano mwema kama jamii, maana jina hubeba familia. Kwa hivyo wewe baba ukiwa mfano mwema katika jamii ni bora zaidi, maana watoto wako watakuiga, watoto wako watakuwa vizuri, maana wanaona mfano mwema katika maisha. Sio baba ama baba katika jamii, wewe ni kutoka asubuhi na hata jioni huonekani, unakuwa baba wa baba mtalii. Ni vizuri sana tuelewe ya kwamba tunatakikana tuwe baba ambaye ni aliye na mfano mzuri. Na la mwisho ni vizuri sana ya kwamba tuendelee kuendelea kukuza watoto wetu na kuwaimarisha. Mentoring. Ni vizuri sana tuwakuze, maana watoto hawa wakiendelea kukuza vizuri, hasa kuangazia ya kwamba wao watakuwa baba baadaye ama wasichana wetu kuwa mama baadaye. Ni vizuri tuwalee vizuri, ili tunapowalea vizuri wakichukua majukumu itakuwa ni heri, maana siku za sasa watoto tumewaacha. Hatuchukui, hatukai na wao, hatuketi na wao, hatujishughulishi sana kuwakuza vyema. Tumekuwa busy kila wakati, tunaenda huku na huku. Kwa hivyo ni vizuri sana tuelewe ya kwamba tuwakuze watoto vizuri katika maisha, maana wakikua basi watakuwa vizuri sana na watakuwa baba wazuri na hata mama wazuri. Kwa hivyo ni vizuri sana, let us mentor our children well. Kwa hivyo kwa kifupi tu niseme ya kwamba tuendelee kuthamini nafasi ya Mungu aliyetupatia kama baba. Tuendelee kujitolea katika kuwalea watoto wetu katika utauwa, na pia tuendelee kuwa mfano mzuri, na la mwisho tuendelee kuwakuza na kuwakuza vizuri, maana ni vyema tunapowakuza basi watakuwa na wakiendelea kukua, watakapokuwa na familia zao wataendelea kuwa na nafasi ambayo Mungu amewawekea. Kwa hivyo Mungu atusaidie, atubariki, na neno hili liendelee kutubariki katika maisha yetu. Tuombe.
Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wacha Bwana ukatusaidie utukufu ambao umeendelea kufed. Bwana Mungu ukatusaidie ili tuturudie nafasi zetu, na hasa tukiwa viongozi wa Baba uliyetupatia jukumu hilo Bwana, tukalishughulikie vyema na tukaendelee kulichukua vizuri na hata kulitunza, ili jamii na familia ziendelee kuwa vizuri na hata liendelee kuwa baraka, na hata kanisani Bwana, kanisa lako liendelee kukua na kunawiri, maana tunachukua nafasi zetu vizuri. Mungu abariki washirika ambao wamesikiza ujumbe huu na ukawainue. Na haya tunaomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante.